Haleluya, praise Yahuwah, na wasalimu katika jina la Yahusha Hamashiach the Messiah, mwana wa Mungu. Leo nakuja na somo kuhusu kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu, Mungu alikataza watu kuabudu sanamu, na alisema katika amri zake kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Akaja, ukienda katika ile Kutoka 20 mstari wa 4, anasema tena, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala umbo lililo kama kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini ya dunia wala kilicho ndani ya maji chini ya dunia, usiviinamie wala kushawishiwa kuvitumikia, kwa sababu mimi ni Yehova Mungu wako, ni Mungu anayetaka watu wajitoe kikamili, ambaye huleta adhabu juu ya wana kwa sababu ya kosa la akina baba juu ya vizazi vinne vijavyo. Ukisoma hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 16, anasema ili msitende kwa uharibifu, yani ili msiharibikiwe, wala msijifanyie wenyewe sanamu ya kuchongwa, umbo la mfano wowote, mfano wa mwanamke au mwanamume. Hapa ukija kwenye hii mstari Kumbukumbu la Torati 4:16, utakumbuka kwamba kuna watu, kuna madhehebu, makanisa, wao wana mwanamke Bikira Maria wamemchukua kama picha ya mwanamke mtakatifu, wameichonga na kumwabudu. Ameonya msijifanyie picha wala sanamu ya kufanana na mwanaume au mwanamke mkamsujudia. Hawa wameabudu upande wa mwanamke, wamemchukua Bikira Maria wamemchonga. Lakini ukienda kwa Buddhist, Mabudha wao walimchukua Buddha wakamtengeneza sura yake na wanaiabudu, wanaisujudu. Ukienda kwa Wahindu kuna Krishna, kuna ng'ombe, kuna mamba, kuna tembo, wamechukua wamevitengeneza na wameviabudu wakisema ni miungu yao na wanaiomba. Sasa Mungu ameonya, akaenda tena kusema kwenye Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 8, usijifanyie sanamu ya kuchonga umbo lolote lililo kama kitu chochote kilicho mbinguni juu au kilicho duniani chini au kilicho katika maji chini duniani, na ukavisujudia. Mungu hataki kuchangamana kuabudiwa na vitu vingine. Ukiabudu vitu vingine unahesabu umepotea, unahesabu unamkosea Mungu. Mungu kupitia Yesu Mesia Yahusha alisema, yoyote atakayetaka kuomba kitu kwake ataomba kwa jina la Yahusha, ataomba kwa jina la Mesia. Sio ujifanyie sanamu kama Bikira Maria, Buddha, kama sanamu ya jiwe, kama sanamu ya msalaba au sanamu ya Yesu ukavisujudia, ukiamini kwamba kwa sababu ni picha ya Yesu ametoka mbinguni au Bikira Maria alikuwa mtakatifu, basi unafanya hiyo sanamu na ukaiabudu. Hapana, amekataza kutoka mbinguni au kutoka duniani au kutoka kwenye maji. Ina maana hata ungeona picha ya malaika au ungefanikiwa kuona picha ya Yesu halisi, hautakiwi kuitengenezea picha yake ukaweka ndani ukaisujudu. Unatakiwa umwabudu na kumsujudu yeye mwenyewe. Hata malaika usimsujudie, hata mwanadamu yoyote usimsujudie. Iabudu sanamu ukaichonga pale picha ya Yesu, picha ya Mama Maria, picha ya tasbihi, picha ya rozari, picha ya mtu yoyote, picha ya tembo, picha ya ng'ombe, ukaiabudu, ina maana umekwenda kinyume na Mungu ataipatiliza hiyo laana kutoka kwa wana kizazi cha tatu mpaka kizazi cha nne. Ameonya kwa maana kwamba anajua hasira alionayo juu ya watu waliokwenda kinyume na amri zake, kinyume na mapenzi yake. Sasa ili uwe salama, lazima uache kuabudu hivyo vitu. Kuna sehemu nyingine ameonya, amesema, angalia, mtakwenda katika mateka na kuishi nchi ya ugenini, na huko mtaabudu miungu msiyoijua, wala miungu isiyo ya baba zenu, mtaabudu mawe na miti. Sasa hapo kuna Wakristo wanaweka msalaba ndani kanisani na wameweka picha, wanachonga sanamu ya Yesu, wanaibusu, wanaisujudu. Na kuna wengine wameweka jiwe, wamelifunika, wameandika maneno ya neno lao la kitabu chao, wakasema hapa tunaenda kuzunguka na kusujudu na kugonga chini kuabudu kwamba Mungu yuko hapo au Mungu anapitia hapo. Hao ni wenzetu Waislamu ambao kule ukienda Maka kuna lile jiwe kubwa, lakini Mungu amesema wataabudu Mtaabudu jiwe na miti. Sasa Mungu ameonya na Mungu anasema atawapa laana kizazi cha kwanza hadi cha tatu. Epuka hiyo laana kwa kumwabudu Mungu wa kweli, Yahuwa Elohim. Haleluya, haleluya. Shalom, shalom na wasalimu.